Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awalu ma nastaftihu maqala bidhikri lhamdi rabbina taala wa nasalu llaha lana li'ana fima tawaffaina min alibana. Ndugu yangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala biidhnillahi, kwa mara nyingine tena siku hii ya leo nitakuletea alhulumu alquranu fil manami, kuota Qurani usingizini, kuiota Qurani usingizini. Kabla ya kuleta njozi hii ndugu yangu, kwanza uhalali wa njozi. Uhalali wa njozi umethibiti katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala, lakini pia njozi zimethibiti kwa Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Njozi zikathibiti kwa Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabisa kwa Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Hii ni aya inayoelezea njozi wazi wazi, lakini atapatikana mtu atakwambia njozi ushirikina. Lakini aya nyingine inayokuja inapatikana katika suratu Yusuf aya ya 4. Allah tabaraka wa taala anasema, ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara raaituhum li sajidin. Aya hii inaeleza njozi wazi wazi bila kificho. Ama aya nyingine yenyewe inaeleza njozi ingawa si wazi kihivyo, lakini Bwana Mtume akaja kuifasiri kwamba ni njozi. Allah anasema katika suratu Yunus aya ya 64, nasema lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Njozi zimethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema dhahabati nubuwat wa baqiyatil mubasharat, utume umeondoka, iliyobakia ni bishara, kwa maana ya njozi. Mtume njozi anaziita bishara. Na ukitaka ujue kama bishara ni njozi, angalia tena bishara. Mwenyezi Mungu Bwana Mtume anatumia neno bushra, bishra. Anasema arruya thalatha, njozi zipo aina tatu. Faruya bushra min Allahi ta'ala, wa ruya min shaitan, wa ruya yuhaddathu biha linsanu nafsa fayaraha. Njozi zipo aina tatu. Ama njozi ya kwanza akasema bushra min Allah, ni bishara kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wakati huko akasema dhahabati nubuwat wa baqiyatil mubasharat. Kwa hivyo kwa yule ambaye anaweza kuona kwamba eti njozi ni ushirikina, njozi sijui nini, ya salam, subhanallah, yarhamukallah, Mwenyezi Mungu akurehemu, akuongezee maarifa kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Inshallah leo tutaongelea njozi ya kuiota Qur'ani unapokuwa katika usingizi wako kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Tunasema alqur'anu fil manami, njozi ya Qur'ani unapokuwa usingizini, njozi ya kuiota Qur'ani unapokuwa usingizini. Tunaanza kwa kusema haya yafuatayo. Tunasema nukta ya kwanza, ikiwa muotaji wa njozi hii ya kuiota Qur'ani, ikiwa muotaji wa njozi hii kaota aya za Qur'ani zinazoelezea rehema yake Allah tabaraka wa taala, na ikiwa msomaji huyo wa aya hizi wakati huo ni maiti ndiye anayezisoma, yani wewe umelala ukawa unasikia kisomo cha Qur'ani na aya zinazosomwa zinaelezea rehema yake Mwenyezi Mungu, lakini muotaji mwenyewe, msomaji mwenyewe ni maiti ndiye anayesoma, wewe muotaji ndio unasikia. Subhanallah. Basi njozi hiyo inakujulisha kuwa Maiti huyo yupo kwenye rehema ya la ilaha illallah. Ukamwona maiti ndo anasoma Qur'ani, na Qur'ani yenyewe inayosomwa ni aya zinazoelezea rehema yake, huruma yake Mwenyezi Mungu, basi njozi na kufahamisha kwamba huyo maiti ambaye ulimsikia akisoma hiyo Qur'ani yupo katika rehema yake la ilaha illallah. Mwenyezi Mungu awajalie maiti wote waliofariki katika sisi, Mwenyezi Mungu awape kheri na baraka tele katika makaburi yao kwa uwezo wake na huruma yake Subhanahu wa Ta'ala, inshallah. Ama nukta ya pili tunasema, na kama muotaji akaota njozi ya aya za Qur'ani zinazohadharisha adhabu ya Mwenyezi Mungu, na akawa muotaji wa njozi hiyo ni mtu aliye hai, lakini basi tambua njozi hiyo, tambua huyo aliyeota njozi hiyo kuwa anatahadharishwa na kusongamana kwa madhambi katika maisha yake. Umelala umeota njozi ya Qur'ani, ukasikia Qur'ani inasomwa, lakini maneno yale yanayosomwa ni maneno ya kutahadharisha adhabu za Mwenyezi Mungu, zinakataza, zinakemea, basi unatahadharishwa. Maana yake acha madhambi, madhambi kwako yamekuwa ni makubwa sana. Mwenyezi Mungu anakupenda, mrejee la ilaha illallah. Tunasema mtu anapoota Qur'ani, sehemu ya tatu au nukta ya tatu, tunasema na kama mtu muotaji wa njozi ataota aya za Qur'ani zinazoelezea kubashiria kwamba zinabashiria mambo fulani. Zipo aya ambazo ni ayatul bushra, aya za kubashiria ndizo ukazokuwa unaziota usingizini, basi muotaji wa njozi hiyo anabashiriwa kheri. Maana yake muotaji wa njozi hiyo anabashiriwa kheri. Ama nukta ya nne ya kuota njozi ya Qur'ani, tunasema mtu atakayeona usingizini katika njozi akiisoma Qur'ani kisha akafika kwenye aya zinazoelezea adhabu ya Mwenyezi Mungu, na hapo kisomo kikakoma na kupata uzito wa kuendelea kuisoma Qur'ani hiyo, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba unabashiriwa furaha, unabashiriwa furaha katika maisha yako hapa duniani na siku ya mwisho, siku ya akhera. Ama nukta ya tano ya kuiota Qur'ani, tunasema mtu atakayeota usingizini ya kuwa anaisoma Qur'ani kisha katika usomaji huo akafika kwenye aya inayoelezea rehema za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Alipofika katika zile aya zinazoelezea rehema ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, halafu muotaji huyo akawa hakupatwa na furaha wala hakutabasamu, basi njozi hiyo inamjulisha, basi atambue msomaji huyo aliyeota njozi hiyo ataendelea kubaki katika shida na mitihani aliyonayo. Maana yake utaendelea kubaki katika shida na mitihani ulionayo. Inshallah ndugu yangu, na hapa tena kwa mara nyingine nikome kwa leo katika nukta hii ya tano. Tutaendelea tena katika njozi ya Qur'ani siku nyingine na mida mingine. Tunasema al-Qur'anu fil manami, Qur'ani kuiota katika njozi. Waweza kunipigia simu tukaweza kuwasiliana kama nawe ulipata kuiota Qur'ani au aya za Qur'ani au sura fulani katika Qur'ani, na tukaweza kuelezana nini maana yake. Inshallah waweza kunitafuta kwa namba ya 0685 49 63 36 au kwa namba ya 0713 43 98 91. Kwa wale wenye kutumia zile WhatsApp, basi anaweza kunitafuta kwa namba ya 0758 67 85 52 au kwa namba ya 0765 89 30 20. Nikuage kwa mapenzi yaliyo makubwa kabisa, mimi ndugu yako Sheikh Hamis Suleimani niseme wassalamu alaikum wa rahmatullah wal afwa minkum.